Tuko katika muhimizo wa image change, kubadili taswira, na moja ya eneo ambalo tumeliangazia katika conference yetu ni kuhakikisha kwamba kila kanisa lina kibao elekezi ambacho kimetengenezwa kwa standard ya kanisa, kwa maana ya seventh column. Na hii tumeianza kwa conference nzima. Conference hii ina makanisa 398, yanakaribia 406 sasa na yale ambayo tumeyapitisha, lakini katika hayo makanisa 406 tuna makanisa 98 pekee yaliyo na vibao. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa idara hii ya mawasiliano kwa mpango wa kuhakikisha kila kanisa lina kibao elekezi, na tunaenda kwa kila kanda, na ifikapo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 tunatamani kuhakikisha kwamba kila kanisa lina kibao elekezi. Nimetiwa moyo kufika hapa Hedaru na kukuta vibao hivi vyote vikiwa vimetengenezwa vya kanda hii ya Hedaru, kwa maana ya mitaa ya Saweni, Makanya, Hedaru, Lungwana, Bethlehem pamoja na Simanjiro. Na fundi yuko kwenye hatua za mwisho za kumaliza zoezi hili ili ahamie kanda ya Same. Na pale Same tutakuwa na mitaa ya Mwembe, Kisima, Same, alafu atafanya North Pare, mtaa wa Usangi na Kifaru. Na baada ya kumaliza hapo ataelekea kanda ya Moshi, ambapo huko atakuwa na mitaa minne ya Moshi mjini, lakini mitaa ya Siha, Hai, Rombo pamoja na mtaa wa Himo. Na baada ya hapo ataelekea tena kanda zingine. Conference yetu ina kanda 12. Kwa hiyo ninatamani kutoa wito kwa makanisa yote ya conference hii, tumalize hii ajenda kwa haraka ili makanisa yetu yawe na vibao. Imekuwa ni aibu kuona makanisa hayana vibao. Unaweza ukaenda kwa duka la dawa ukakuta lina kibao. Kanisa la Mungu aliye hai halina kibao. Tunaomba ajenda hii tuweze kuimaliza kwa wakati, na nimebarikiwa sana kwa mitaa ambayo imefanya vizuri. Mtaa wa Majengo ambao vibao vyake vyote vya makanisa vimewekwa, mtaa wa Hedaru vibao vyake vyote vimetengenezwa, na mitaa mingine ambayo inaendelea kukamilisha kwa 100%. Ninatoa wito kwamba tuipokee ajenda hii na tuimalize kwa wakati, na ikifika tarehe 17 tuwe tumemaliza hili zoezi, na Mungu aendelee kutubariki sana.
Naitwa Mchungaji Elibariki Lucas Mashambo, mchungaji wa mtaa wa Saweni. Ninafurahi kuona ya kwamba moja ya msisitizo wa mambo muhimu ya conference ni pamoja na zoezi la vibao elekezi vya kanisa. Nami ninafurahi kusema kwamba zoezi hili la vibao katika mtaa wa Saweni tayari kwa sehemu kubwa limeshakamilika. Makanisa yetu manne yana vibao tayari na viwili tumeshavisimika, lakini basi mpango wa kuboresha vibao vitatu vya zamani nao unafuata hapo mbele. Kwa sasa tayari mojawapo ni kibao ambacho kiko hapa cha Saweni, tayari tumekisimika, na mbele kidogo kule ninakotazama kuna kibao cha Mikayo nacho kiko tayari. Vibao viwili cha kule Rindini pamoja na kile cha kanisa la Antiokia viko tayari, bado tu kuvisimamisha. Kwa hiyo nafurahi kuona ya kwamba zoezi hili halikuwa rahisi sana kuliingiza kwa washiriki kulingana pia na hali ngumu za uchumi na mambo mengi, lakini basi Mungu ametufanikisha kwa neema yake na limepokelewa, limeitikiwa na sasa tunakamilisha utekelezaji wake. Huenda makanisa yetu ya mtaa Saweni yalikuwa yanafahamika katika conference tu, lakini sasa kwa kuweka vibao hivi barabarani tayari makanisa yetu yanazidi kufahamika hata kwa wale wasio Waadventista wa Sabato. Maana sasa tumeweka vibao katika barabara hii kubwa ya kutoka Dar es Salaam na Tanga kwenda Arusha. Kwa hiyo kila mtu ni rahisi kupita hapa, na kwa sababu hapa ni karibu na makazi ya watu, ni chini ya spidi 50. Kwa hiyo hata mtu aliyeko kwenye gari ni rahisi kusoma vibao hivi na kutambua kwamba kuna kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa huu wa Saweni. Kwa hiyo ni rahisi kwa wageni sasa Kufahamu kwamba tuna kanisa kama hili la Saweni ni mita 300 tu kutoka hapa barabarani tulipo, unafika kanisani na taratibu za ibada ziko vizuri, zinajionyesha pale. Kwa hiyo tumefahamika kwa namna hii.